Sunga.
Ligongo, wewe nikupe pole, lakini haipaswi kabisa kumwogopa binadamu mwenzio. Hapo sasa ndo unazidi kutawaliwa na nguvu za kishetani. Haipaswi kabisa. Hemu ishinde roho ya kishetani, itoe itoe nguvu za giza hizo, zitoe nguvu za giza. Chanda nani mbele za nguvu za Bwana? Bwana ana nguvu kushindwa Chanda. Leo hii Chanda ndo anakuwa na nguvu. Acha kabisa, tumrudie Bwana, tupige magoti kwa kumwomba Bwana. Ndo kila kitu, Bwana ndo ana utukufu. Tuombe na kusali ile tushinde majaribu.
Kuna misemo inasema apoteaye humwache apotee. Kwa mtu mwenye imani kama wewe unamuongoza kwenye njia ile ukwepo sahihi. Mimi niseme nimekuelewa. Nitazidi kumwomba Mungu ili aniepushe na haya majaribu.
Ehe. Huyu hapa ndo binti nilikuwa nikikusimulia jana. Yeye na babake.
Naye ndo anahusika.
Ndio, huyu anahusika yeye na babake.
Mbona anaonekana bado umri wake ni mdogo, alafu anahusika kwenye mambo makubwa ya ajabu ajabu kweli? Sasa sikiliza we binti, sisi tunachokuomba tupeleke kwa baba yako.
Sakara, wewe uliomba nikuonyeshe. Nimekuonyesha ndo huyu hapa. Haya mambo mengine wewe usiyafuatilie. Wewe mwache aondoke na sisi tuendelee na safari yetu. Kwani shida ni nini Sakara? Wewe ulitaka kumjua, nimekuonyesha ndo huyu hapa.
Ligongo, mbona unaweka sura ya huruma huruma, unaweka sura ya uoga? Watu kama hao ukiwafuga hapa kijijini ndio wanaleta shida kabisa, nakwambia. Leo hii wanakufanyia wewe, kesho watakuja kuwafanyia wengine. Hivyo unajua watu wangapi wamewafanyia mabaya? Watu wengi, sio wewe peke yako tu. Kwa hiyo ukiwafuga fuga watu kama hawa, maradhi yake ndo hayo. Leo hivi wewe ulijewa neno la Bwana Ligongo, leo hii sisi ndio kupo tunakutumainia hapa kijijini. Alafu wewe sasa wanakupelekea paka unakuwa mlevi, unafanya mambo ya ajabu ajabu. Kisa hawa ndo wanakufanya wewe uwe mlevi, unalisahau neno la Bwana. Hawa Ligongo, wewe binti sikiliza, tupeleke kwa babako.
Sawa, twendeni.
Wewe vipi, mbona unasimama hapo?
Sikilizeni niwaambie, hapa ndipo anapopatikana baba yangu muda wote.
Na shida gani?
Chanda, tumekuja hapa tuna mazungumzo na wewe. Tunahitaji kuzungumza. Kusema kweli vitendo vyako unavyofanya havimpendezi Mungu wala jamii inakuzunguka. Kwa hiyo tumekuja hapa kukupa neno la Bwana takatifu.
Sikiliza wewe. Mnaweza mkanigia neno gani mimi nikakueleweni? Eh? Nyinyi mna sauti gani mzito ambayo mimi naweza nikakusikieni? Sikilizeni. Hivi vitu walishindwa wazee wenu, sio nyinyi. Wewe unakumbuka nilikwambiaje mara ya mwisho? Unakumbuka nilikwambiaje? Hauna uchungaji wowote wewe, hauna uinjilisti wowote ambao wakuweza kuniamuru mimi niweze kuachana na hizi shughuli ninazozifanya. Labda ukaambie walimu zako, wao huenda wakaweza kufanya hiyo shughuli unayotaka wewe niifanye. Sijui unanielewa kwa makini. Ondokeni.
Sisi hatuwezi kuondoka mpaka wewe ubadilike. Uliamini neno la Bwana takatifu. Ibilisi ibilisi.
Neno la Bwana lipi? Neno la Bwana lipi ambalo unaweza kunipa wewe?
Bwana mtakatifu.
Bwana mtakatifu. Kwa utakatifu gani ambao mliokuwa nao nyie? Sikilizeni niwaambie. Kwa usalama wenu tu, ondokeni hapa.
Mkemee. Ndio, mkemee.
Baba, katika jina la Yesu, Mwenyezi Mungu, ninakuomba Baba Mwenyezi, naomba unipe nguvu na ujasiri wa kwenda kushindana na huyu adui.
Wewe. Wewe. Nilikwambia wewe usikie.
Mwenyezi Mungu,
Ninavunja na kuharibu mapepo wote wa kishetani.
Nilikwambia wewe. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Tena nilikwambia hauna uinjilisti wowote wewe wa kuweza kuniamuru mimi nifanye kitu unachokihitaji wewe. Tena nakwambia kwa mara nyingine, nenda kasome tena. Nenda kawaambie walimu wako waweze kuja hapa tuweze kushindana kwa makarama. Sio maneno yako tu kwa jina kwa jina kwa jina. Kila mtu ana jina hapa. Tunazungumzia makarama. Hauna makarama yoyote ya kuweza kuniamuru mimi niache shughuli zangu.
Sawa mkuu.
Fanya chochote unachojisikia. Tamba. Usimwogope mtu yoyote katika kijiji hiki. Mimi ndo naitwa Chanda. Nina nguvu za kufanya jambo lolote ninalolihitaji kwenye kijiji hiki. Tamba, tamba. Usimwogope mjinga yoyote ule. Tamba kwa kila mtu, tamba popote. Huko ukiwa unaamini kwamba kuna mtu yuko nyuma yako. Chanda.
Sawa mkuu.
Nenda kafanye shughuli zako.